Have her contact. Reach out. Msipandishe kiburi saa hii. Eti juu ya nini ama nini? Mimi simtafuti kama nitafuti.
Hakuna kitu poa kwa hizi streets huku nje.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, you won't believe kile ambacho Nicholas Kioko akiwa pamoja na mke wake Wambo Ashley wameamua kumadvise Vinny Flava, na hii ni baada ya Vinny Flava kuwa heartbroken baada ya kutengana na mpenzi wake Gee Nganga. Na of late Vinny Flava amekuwa depressed kabisa, na ikaweza kupelekea Nicholas Kioko kuweza kumuinvite for dinner na kuweza kuspend time na yeye, kumwangalia anaendelea vipi, kwa sababu wakati ambapo ana interact na watu wengine depression inapungua pale. Na kilichowafurahisha wengi ni kwamba Wambo Ashley na Nicholas Kioko walienda mbele na kuweza kuadvise Vinny Flava na kumwambia kwamba anafaa kuweza kuketi kitako chini na huyu mpenzi wake Gee Nganga wa zamani na waweze kusolve their issues. Na Nicholas Kioko aliweza kumwambia kwamba kama ako na namba ya Gee Nganga anafaa kuweza kumpigia simu pale na waweze kusolve their issues pale. Na akaenda mbele na kumwambia kwamba ni vyema kabisa aweze kuweka kiburi chini, kwa sababu huku nje mambo si mazuri, kwa sababu soko ni chafu. Na pia akaweza kumwambia kwamba huku nje kuna magonjwa kama kaswende, gonoria, na pia kuna mtu mzuri huku nje, yule ambaye uko naye ni ndiye mpoa pale. Na hii inawadia just a few days ago ambapo Vinny Flava aliweza kureveal the reason why waliweza kubreak up na Gee Nganga. Na kulingana na Vinny Flava aliweza kusema kwamba their breakup ilikuwa sponsored by the evil committee ya watu ambao hawakuwa wanafurahishwa na jinsi ambavyo walikuwa wakipendana na kuprosper day by day. Na Vinny Flava aliweza kusema kwamba hii committee iliweza kupatana 2 months ago ambapo waliweza kuform mission ya kuruin their relationship na wakasponsor Gee Nganga, ndiposa baadaye akaweza kuachwa pale. Wacha niweze kusoma jinsi ambavyo aliweza kupost pale, ambapo alisema, "Breakup is okay but not okay when planned, executed, sponsored by a strategic committee. The plan started 2 months ago. The committee promised her that Boychild is always hated after online breakup stories and that they will push that agenda at whatever cost. The plan was to make all of you hate me and subscribe to my channels. I thank God for the blue family. The plan failed." Na ukiangalia vyema kabisa hapa hivi Vinny Flava anasema kwamba wao kuna hii komiti ambayo iliweza kusponsor Gee Nganga kuweza kutengana naye. Na kuna pia another message ambapo Vinny Flava aliweza kushare na akasema, "It's over. I have written so many songs before, so many melodies before, but this one I did it with a lot of pain. Nothing hurts like knowing some people in the circle are celebrating this." Na ukiangalia vyema kabisa hapa hivi Vinny Flava anasema kwamba kuna watu ambao wana celebrate kutengana kwao na ni kana kwamba it's something they have been dreaming of or they had wished to happen. Na akaendelea na kusema, "I pray you all last forever and never celebrate another couple going down as you always do, but for now it's over." Na this message ya Vinny Flava iliweza pia kuongelelewa pia na Nicholas Kioko kwenye ukurasa wake wa Insta Stories, ambapo aliweza kusema na kucomment committee na akasema kwamba Anasikia kuranta na mambo ni mabaya pale, na hii inaonyesha kwamba kuna venye ambavyo anajua hii komiti ambayo iliweza kuharibu uhusiano wa Gee Nganga na Vinny Flava, na ni kitu cha kizuri ambapo tuliweza kuona kwamba Nicholas Kioko na Wambo Ashley kuweza kumadvise na kumwambia kwamba si eti huku nje juu wametengana atapata mzuri kuliko Gee Nganga ama Gee Nganga ataweza kupata mzuri kuliko Vinny Flava. Wanafaa kuput aside their differences na kuweza kurudiana kwa sababu they had good chemistry na walikuwa wapenzi wengi, wapenzi wa watu, na pia them being together walikuwa wamereceive corporate brands together. So wakati ambapo waliweza kuseparate, unapata these brands maybe ziliweza kupull down kwa sababu walikuwa wamewapatia, kwa sababu they were couple pale. Wadau, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale, ndiposa nikuachilia video nyingine kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.